Yanayohusu elimu ambapo Waziri Profesa George Magoha ametoa onyo kwa wale watakaopatikana wakiiba mitihani ya kitaifa, akisema kuwa hata barakoa za wanafunzi zitakaguliwa kuhakikisha hakuna atakayejaribu kufanya udanganyifu. Akizungumza baada ya kuzuru kaunti za Kwale na Mombasa, Waziri Magoha amesema tayari mikakati imewekwa ili kuhakikisha usalama wa mitihani, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki kutoka huko Mombasa.
Maandalizi ya mitihani ya kitaifa yamekamilika kulingana na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ila hofu ya udanganyifu kupitia barakoa au maski ni jambo ambalo Magoha ametoa tahadhari kwa watahiniwa watakaojaribu kujifanya wajanja.
There are some people cheating the children to write everything inside here. So I'm going to ask all the center managers and the people there that every child must remove his or her mask before they enter the classroom. So let no child waste his or her time writing something inside the mask. The mask is supposed to protect you from corona, which is available.
Tumejiandaa vya kutosha kabisa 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 katika ile mitihani ya majaribio ambayo tumekuwa tunafanya, wamekuwa wanafanya vizuri.
Maeneo ya Migori, Isebania na Kisii kwa mara nyingine tena yakimulikwa kwa hatari ya udanganyifu. Mara hii Waziri Magoha akitoa onyo kuwa chuma chao kimotoni.
We are watching you. We are watching you, and don't say that we did not warn you. Don't even attempt.
Watahiniwa pamoja na shule mbalimbali nchini wanaendelea na pilika pilika za mwisho, maandalizi ya mwaka huu yakiwa katika mazingira tofauti. Magoha amekariri kuwa watahiniwa wote watafanya mtihani na kwa wale waliobadili shule mikakati ya dharura imewekwa.
Every child shall sit the examination where the child was registered. Full stop. Except where, for example, the private school folded up and the child shifted to another school. The Kenya National Examination Council has prepared itself to deal with that issue. There are a few of my own staff who are trying to move children from one center to another. Do not dare. Those children, those exams are security documents. And when you move a child from one center to another, you must tell us what you are trying to do and why you are doing so.
Aidha, wadau wa elimu wamepuuzilia mbali kuwa likizo ya miezi 9 kutokana na janga la COVID-19 huenda ikaathiri matokeo ya mwaka huu na kuwa watahiniwa kote nchini wamenoa makali yao tayari kwa mitihani inayotazamiwa kuanza rasmi Jumatatu wiki ijayo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.